Simba Queens, Coach NKOMA, you're most welcome and congratulations.
Okay, thank you. Thank you, thank you.
Yes, you can speak in both English and Swahili, but I know most of the people here are Swahili, but you can speak both if you. Very quickly, your team has won all the three games in the group stages, and so far it's been a good performance, and it's now the knockout stage.
Okay.
What can you say about the match today, the last group match?
Yeah, it was a wonderful game for us, and it is a good game because we are just putting forward our minds. When you get a clean sheet, or when you get a winning spirit from the beginning, from the group stage, then when you are going to the knockout games, it's bringing you spirit to make a good job forward.
Swahili, Swahili.
Tunaweza tukafanya vizuri zaidi kama tumepata spirit ile ya kufanya vizuri kwenye group stage.
Questions for Coach NKOMA? Nobody wants to ask a question? I think you want to ask. No question for him? Please.
Yeah, kocha, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Yeah, timu yako inaonekana imecheza vizuri sana na unapoelekea sasa kwenye hatua inayofuata, kwa namna ambavyo unaonekana umecheza leo, unapaonaje?
Kwanza niseme hiyo hongera unipa ni ya Watanzania wote kwa sababu Simba inapeperusha bendera ya nchi. Tulikuwa tunacheza group stage tunacheza kama ligi, si ndio? Sasa hivi tunaingia kwenye knockout game. Kwa hiyo natengeneza plan ya kucheza knockout game. Knockout game ni kwamba ni mchezo wa kucheza lazima uishe dakika hiyo kwa muda huo ambao umepangwa. Kwa hiyo nina mpango mwingine sasa kutengeneza. Mwanzo ilikuwa ni ligi ya kucheza mechi mbili tatu. Sasa hivi naenda kucheza mpira wa mechi moja imeisha. Kwa hiyo naanza kutengeneza mpango huo, lakini mpango unakwambia unakuwa na nguvu kubwa kwa sababu ya ukiwa na mipango mizuri tangu unaanza from the beginning, ukacheza vizuri inakupa ile nguvu ya kuweza kucheza vizuri baadaye. Kwa hiyo hiyo kwangu ligi imeisha, naenda kutengeneza kitu kipya cha kukutana na knockout game ambayo nafikiri inaanza 3, 4 days to come.
One more question for coach, please. From a lady. We are playing women's football. I'm expecting ladies to ask questions. Yeah. No one is dying to ask the coach? Okay, please.
Kocha, mpaka sasa umekuwa ukifanya vizuri kwenye michezo hii ambayo tunaweza kusema pengine mashabiki wa Simba wategemee nini kutoka katika timu yako
Don't be selfish, sema wa Tanzania.
ya Tanzania?
Simba kama Simba, wale wapenzi wa Simba up inside wanatusaidia kila siku na wanashangilia sisi. Now we are coming to tumebeba flag ya nchi. Sasa Watanzania kwa ujumla nafikiri tuweke vizuri hivi. Watanzania kwa ujumla naomba waipokee timu yao na waomba tu support na tunapeleka nchi wapi. Last time tulifanya vibaya, this time tuko nyumbani, watusaidie tuende vizuri zaidi.
Okay, the last one, I guess.
Hongera kocha kwa matokeo, lakini unaenda katika hatua nyingine ambayo unakufungwa na unatoka.
Asante.
Je, unadhani umeangaliaje upinzani wako ambao unaenda kukutana nao?
Bahati nzuri
Ukizungumzia kiufundi zaidi.
ya technically ukizungumza wale CBE nimewaangalia, ukiwaangalia hawa nani hawa AS Kigali nimewaona na wao wenyewe wameona Simba. Sasa game zinavyokuwa, timu inaweza ikaanza na low tempo, lakini the way game inavyokwenda tempo inapanda. Na kuna mtu mmoja aliniuliza habari za Simba kwamba iko vibaya, lakini leo ameona tempo inavyopanda. Kwa hiyo ndio maana nikasema nilikuwa nacheza league group stage in league, sasa nakuja kwenye kutengeneza technical game ambayo ni knockout. Kwa hiyo nakuja na kitu kingine kabisa cha kucheza game moja imeisha. Kwa hiyo mtaona Simba tena yenye style ya namna hiyo.
Okay, thank you very much. Let's end it here, Coach. Asante sana, and wishing you the best of luck.
Asante sana.
Yeah.